Nataka nijenge nyumba yangu. Nikikutumia do kama ni ya 10 million ama wacha tutumie milioni 1 ili ikuwe rahisi kupiga hesabu. Umeelewa? Iko maana si unaona inapewa watu wengine. Yeah.
Na asiporudisha tutatafuta hizi vitu za zinabomoa barabara, tuende tubomoe hizi nyumba.
Mbomoe hizo nyumba zake.
Brother yangu atarudi tena na atafute pesa na ajenge kwake.
But ame Hello guys, hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Muda umekuwa mwingi, muda umekuwa mrefu. Kenye tumeweza kufanya hatujajaribu kukifaulu, lakini we are trying our best so that we manage it in another way. Si tulikuwa tunataka kujua ukweli, labda mtu amekuja pale akasema Kito, what are you doing? Maybe you are trying to play with these people, lakini we don't do anything without any evidence. We have confirmed everything that anti nani tumeconfirm kila kitu tukapata. Huyu mwanamke anajiita Kadhoni, na anajiita Karo na si sister, si anti yake Scholar, si ndio kweli? Tukaconfirm kitu kingine, Scholar ako na mwanamke anajiita Morris, Mwanaume anajiita Morris.
Mwanaume. Morris.
Tukaconfirm mtoto wa hawa anazungushwa zungushwa na tukaconfirm document za huyu pia zinapelekwa hivi, hata hatujui ziko wapi. Na mimi sijataka kuwakatalia. What we did, tuliweza kupika picha the evidence. Nimetumia huyu msee, ziko kwa simu yake. Tumeweza kuchukua evidence, so tumefikia decision, our last decision. Under our last decision we normally see what can we do as you our true fan and our true people. Tunajiulizanga what can we do. So we are here now today na niko na Kilea, niko na Mr. Joshua ndo tuweze kuja na uamuzi, tuone uamuzi ni upi. Mr. Joshua, umesikia kila kitu na wewe pia kama sister yake umesikia kila kitu, na pia mimi nakupongeza kusimama na sister, kusimama na brother yako.
Yes. Umesikia? Umesikia?
Si wote wako hivyo, na pia nakupongeza kuwa na roho ile ngumu. Nimekuja kulani kwako, we si mtu unaongea sana, labda we ni mtu mpole na siwezi kuambia tuongee sana ama ureact ama ufanyaje. Si watoto wamelelewa kwa njia ya kuongea sana kama sisi tumelelewa kwa njia ya kuongea sana, we normally talk. So bro, nitakuwekea hii kitu kulingana na venye wewe umesikia hii mambo, uko na nini ya kusema?
Yes. Okay. Mimi nilikuja kwako na nikaona unaweza kutusaidia. Sasa mahali imefika, tunataka utusaidie, hata kama ni uamuzi gani, utusaidie tu, hata kama tutamuitia, hata kama ni wakora, mimi sasa sitaki kujua. Bora toko nipate watoto, mtoto wangu na nipate mali yangu, hivyo tu.
Ulikuwa umesema off yako ilikuwa ya muda upi?
2 months.
2 months.
Eh.
Saizi umekaa mwezi inaelekea 2 weeks.
Sasa hii inaelekea tu miaka two weeks, 2 weeks.
Inaelekea 2 weeks. So unataka tujaribu sana labda before urudi mambo yako iko sawa.
Ndio.
Tufikie hapo. Wewe uko na uamuzi gani kulingana venye tumefikia? Labda uko na kitu ya kuongea.
Mi naomba tu, naomba tu juu tulikuja kwako, sijui utatusaidia aje. Hmm? Juu hii kesi umeisikiza vizuri, tumepata evidence. Sasa sisi hata tujui, tumechanganyikiwa, tujui tutafanya aje. Hmm? Sasa tunakuomba tu please, please, tunakuomba utusaidie tu please, juu tulikuja kwako.
So, before mkuje hapa, labda ningependa kuuliza ama kulingana na uamuzi wako, umejaribu kuthink of kuripoti kwa polisi?
Hiyo ndo the next thing nilikuwa nataka kufanya ni report kwa polisi, lakini before ni do that ningetaka kwanza pia nijue other options, kama kuna any other options, mradi tu mtoto apatikane na mali pia, pesa yangu pia nipate.
Na pesa pia ipatikane.
Yeah.
So wewe unataka tu mtoto.
Ile, tu, ile pesa amount to rescue ni sawa, but mtoto lazima apatikane.
Ulisema ukipiga hesabu total yote ni pesa kama ngapi umespend kwa Scholar?
Kitu 10 million, 10 million, almost 11 million,
10 million. Ulisema ni 10 million. Tuachane na zile zingine zenye ulijengea mama yake.
10 million.
So hiyo tu ni 10 million ukitoa ile ya mama yake.
Yes, yes,
So ukitoa ya mama yake ulisema around 11 12 million.
hapo hapo around hapo.
Hiyo ndio umespend kwa upande wa huko. Wewe umetoka nini lini? Ulisema umetoka Saudi lini?
Mi nimekaa miezi 3 sasa.
Tangu utoke Saudi umekaa miezi 3. So mimi niko na option. What we normally do hapa kwetu tunakuanga na option. Kuna kuanga na daktari.
Unaweza ripoti kwa polisi na So kuna wale watu wenye hawapendi daktari.
Daktari.
Daktari huu daktari ni wa daktari wa nini sasa?
Kuna mgonjwa kweli?
Daktari. Si wa mgonjwa.
Wa wagonjwa.
Anaitwanga these people that herbalist au madaktari wa adabu.
Ti wa adabu.
Ule daktari mwenye labda tuseme simu yako ilipotea, so anaweza weka mahali hiyo simu ilikuwa kitu, upate the person mwenye alichukua simu kuna kitu inamsumbua, umenielewa? Kwa mfano alichukua simu akaenda nayo, so utapata anamwekea kitu, labda huyo mtu akuwa anachukuna, labda akuwa anaumwa na tumbo, labda yani kitu inamhappenia.
Mchawi.
Si mchawi. This is just a herbal doctor. Au wanatumia vitu za kienyeji kienyeji na vitu za hizi za wanadeal na mababu.
Huo atasaidia kweli?
Will really help. Atasaidia.
Amewahi saidia mtu?
Ni wengi nimefanya nao kuhusu daktari.
Magani?
Atatusaidia aje?
Enda pitia channel yangu. Kama niko na data hapa naweza waonyesha.
Atatusaidia aje? Hebu tuambie atatusaidia aje huyu daktari?
Sasa kitu atafanya, I will call the doctor, atakuja hapa. Ata reveal the secret. Even he can reveal more secret labda than zenye nyinyi wenyewe mnafikiria. Yes.
And are you sure si mchawi?
Si mchawi. I'm sure that si mchawi and I will really help.
Sisi hatuendi kwa warogi.
Si mrogi.
Juu kwetu shosho yetu aliacha ametuambia tusiwahi enda kwa wachawi.
Si mchawi na si mrogi and I will really help. Niko na daktari amesaidia watu hapa. I have got two doctors. The one is here. Hivi ndiye anafanyanga. Ana hata kama kuna kitu imepotea.
Usikuwe na wasiwasi na auntie yako.
Umeona huyo anaumwa na tumbo? Unaona?
Kuanzia sasa hivi vile tunaongea, pombe haitaingia katika mdomo wako, haitaingia, na nimethibitisha kwa sababu
Unaona? Unaona anaumwa na tumbo sababu walikuwa wamekatalia, amekatalia mali za watu hapa na alikuwa anti yao.
So atatusaidia.
So ni mtu anaweza wasaidia, ni mtu anaweza, kama mnataka kuongea na yeye, ninyi wenyewe mtaongea na daktari, mtamwambia wewe, okay, anaweza ona hata before umwambie. Ni mtu anaweza kuja hapa aone kila kitu.
Kama prophet?
Aka prophet, yes.
Okay, sawa.
So sipendi kuletea mtu daktari kama haujataka. Mimi nakupeanga option. If you can use him ni sawa. If unasema you have another way, it's okay. So mimi nimewaambia the option, if you will use the doctor it's okay. Na kama hamna option ya kutumia daktari pia ni sawa. But siwezi walazimisha mtumie daktari. Ama niwaambie mtumie.
Okay, let's try the doctor. Ikishindikana then we go to the police way. I think.
Lakini bro, ni nini kilichotukufurahisha na huyu mwanamke? Niambie tu kitu kilichokufurahisha, ama wewe uliona mafurumbanya tu ukaona mafuru?
Mimi unajua, mimi sitakudanganya.
Za fake, mafurumbanya fake.
Mimi niliona akiwa mtu mzuri. Eh? Na venye tuliongea akaahidi anaweza kaa na mtoto na ako tu sawa. Si mimi nikamweka kwa nyumba. Sasa baada ya mi kutoka, hata mambo ilikuwa mzuri wakati nilikuwa majuu. Lakini after towards ndio nikuje nirudi huku, ndio sasa ashiki simu, communication yake nikififia, na pesa nazidi pia kuitishwa nyingi. Sasa ndio nikaona hii haibalance. Na sasa mtoto nikitaka kuongea naye pia sipati niongee naye.
Hivyo ndio ilikuwa.
Hivyo ndio ilikuwa.
So wewe kitu, okay, kando na pale, huyu mwanamke mlikuwa mmeanzaje hizi mikakati zenu? Ni yeye alikuwa anakuambia ufanye ama mwenyewe ulianza kufanya kiwewe? Unajua kuna ile mtu kitu yenye mtu anakuambia okay, niaje bro, twende tao. Kwa mfano mimi sasa nimekuambia labda hauko na idea ya kwenda tao na uniambie nikwambie bro, twende tao. Mimi ndo nimekuja. An example, huyu ni sister yako, so tuseme sister yako na wewe ni brother yake. Huyu anataka kwenda tao, but wewe huko unataka kwenda, akwambie bro, twende tao, but huko unataka kwenda, useme ah, wacha nikupeleke.
Hapana, iko hivyo.
Nani aliambia mwingine project zina have kufanyika? Ni yeye alikuincite ufanye project Ndio kama hapa na idea ya project?
ama ni wewe?
Yeye ndiye alianza hii idea na nikaona ni mzuri, na akakuwa na idea zingine mingi sana hata za kufungua biashara. Sasa mi nikaona huyu ni mwanamke ambaye tutafanya naye maendeleo, umeelewa? Na sasa ikifika hapo uone huyu ni mtu unaweza endelea na yeye, unajua unamtrust na moyo yako yote.
Unamtrust fully, yeah.
Umeona? Unamtrust na moyo wako yote na una make sure amekaa vizuri, Kwao kuko sawa na hakuna kitu wanakosa, ili pia mfanye project na yeye na pia anakuangalilia mtoto.
Sawa. Ni ukweli.
Sasa mimi nilimtrust kabisa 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 kabisa. Hii pesa ndugu yangu nimekuwa nikitoa, hata ingine nilikuwa nimechukua, ni ile unachukua ka loan pale kazini unatuma, kujitolea kabisa.
Na kuna mtu
Mimi sasa sita kudanganya, pesa nimebaki nao mbele na nyuma ni karibu 800.
800,000.
800.
Peke yake, juu ulijua usha invest.
Nilijua nikikuja hapa nitapata investment.
Nyumba iko, kila kitu iko.
Nyumba iko, kila kitu, lakini hakuna.
Na kuna mtu wa familia yote ulijaribu kuinvolve, mtu wa familia labda kwa hizi project, labda ukajua, ulisema tu mko wewe mmezaliwa wewe na huyu tu.
The only person nilijaribu ku apart from my sister, the only person mwenye nilijaribu ku communicate na yeye ni huyo anti yake mwenye tumekuja kugundua hata ni fake.
Ulikuwa ni
Na hata pia nilikuwa namtumia pesa hapa na pale, lakini yake si ati ni mingi, hata yake si ati hatuko huko. Hiyo kama 100,000 for one year, it's okay. Yeye hata sikuwa na shida na yeye.
Lakini the problem is this 11 million ama ni 10 million.
Hii 10 million irudi, maana sasa Unaona inapewa watu wengine.
Alafu mtoto.
Alafu kitu ya maana, mtoto lazima akue.
So bro, in short, pesa umeweka kwa udem, in total ukitoa expenditure zenye umespendi kwa, unajua kuna ile pesa ya mwanamke, labda umemtumia upkeep labda 10,000, 20,000, hizo haujahesabu.
Hizo sijahesabu.
Wewe umehesabu ya projects peke yake.
Za projects, maanake hii unajua projects kama mmeongea na hata tuseme kama mimi na wacha tuongee sasa mimi na wewe like brothers, eh? Wewe, mimi niko majuu, wewe uko Kenya. Alafu sasa nataka nijenge nyumba yangu, nikikutumia do kama ni ya 10 million ama wacha tutumie milioni 1 ili ikuwe rahisi kupiga hesabu, umeelewa? Nikikutumia milioni 1 nitakutumia pia na extra ile unaweza toka 200 ama Ama 150 hivi k huu unafanya mambo zingine hapa na pale, unaona?
Kama milioni moja na 100 na mia mbili.
Sasa hii 10 million tunaongea about 11 million, hii over 11 million tunaongea about.
Hata si 10 million. Yani ilikuanga na mapoints.
Yes.
Kama ni 500 amekuitisha 500, labda unatuma 540,
Hii 540 ili itoshe, umeelewa sasa? Umeelewa? Eh. Hivyo ndio imekuwa.
So bro, umesema umequit kutoka kwa huyu mwanamke.
Hii mimi sitaki. Hata mimi mambo yake imeisha. Mtu hata niliona anasema na unajua anaweza sema na ni violent, anaweza choma nyumba. Hakuna kitu anaweza fanya huyu.
Alisema hivyo. Bro, mimi najua huyu mwanamke ile nyumba yenye anakaa labda ni ya kurent, yani yenye nyinyi mnakaa. Lakini ile nyumba yenye ameweka huyu kijana ndio ya kununua. Umenisikiza? So kwenye ameweka huyo kijana ndo wamenunua. Lakini ile yenye labda unakaa saa hii, labda wewe umeuliza hiyo nyumba labda ni ya kurent ama ni ya kunini imejengwa.
Hizi vitu kwanza nataka kujua, kufuatilia kwanza nijue mpaka mahali hii nyumba yenye anakaa.
Anakaa. Daktari atakwambia ukweli kama daktari atakuta. He will reveal the whole secret. Huyo daktari ana reveal kila kitu. Kwa hizo document hakuna mahali jina yako iliappear, bro. Jina mahali jina kuna title jina ilikuwa.
Wewe unasema document, mimi hata receipt sijaona na hata title sijaona na nyumba nasikia imeisha.
Hata hujui.
Mimi nilikwambia the only nyumba ambayo ilikuwa imeisha ni ile ya mama yake nilijenga. Na hiyo nilitumiwa pictures. Nilikuonyesha.
Wewe ulinionyesha ndio.
Eh, nilikutumia picture ya mama yake yenye alijenga na mpaka akaweka hadi tangi ya, nikaweka hadi tangi ya maji. Sasa nilipoona hivyo nikasema si pia nitumtumie nijenge yetu sasa.
So ukaanza kujenga kwao.
Eh, kama anaweza shughulikia hiyo, si pia anaweza shughulikia yetu. Na ndio hivyo sasa akakula pesa yote. Yote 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 kabisa.
Wewe mbona ukutafutia brother yako bibi mzuri?
Nitamtafutia sasa, namtafutia.
Ukae karibu na brother yako. So nyinyi mnaona aje? What the best way,
Sasa wewe ni upigie huyo daktari, pigie huyo daktari akuje tuongee, atusaidie.
Mpigie, mpigie, tumeamua sasa. Wewe mpigie.
So
Mpigie akuje hapa atuambie.
So sidhani kama nitampigia hapa saa hizi.
Hatuwezi muona hata leo. Hii kitu ni mambo na agency, hata wewe unafaa kuona hii maneno.
Naelewa.
Eh.
Naelewa.
Eh.
Ni kitu iko urgent kwa haraka.
Anakaa wapi?
Huyu daktari.
Eh.
Daktari hayuko, sijui saa hii penye yako, but ni mtu anatembea. Unaweza piga simu akwambia ako Mombasa, ako wapi. Yaani yeye anatembea kwa sababu ya kazi.
Juu kama ako within, tunaweza chukua matatu tu Tumuone.
Mnaweza mtaka kumuona leo.
Ndio at least hata siku ya leo ikiisha tu tumefanya ka progress.
Na ndugu yangu gari. Pia gari unataka irudi ama unataka abaki nayo? CX-5?
Nataka tu kila kitu. Nataka tu kila kitu. Kila kitu ambayo iko, maana si unaona inapewa watu wengine.
Na asiporudisha tutatafuta hizi vitu za zinabomoa barabara, tuende tubomoe hizi nyumba.
Bomoe hizo nyumba
Brother yangu atarudi tena na atafute pesa na ajenge kwake.
But amemrudisha nyuma. Amemrudisha nyuma.
Fanya hivi, tafutie huyo daktari.
Wewe tumekupea ruhusa.
So bro, labda kuna kitu nataka kuongea kwa kamera hapo. Wewe ongea kitu kwa kamera.
Okay.
Labda utume ujumbe kwa familia ya nani? Ya Skola. Tumie Skola mwenyewe na anti yake. Pia na labda na wazazi wako na wazazi wa Skola. Pia the same utumanishe ujumbe kwa hiyo familia. Tumalize tuende. Nitaanza na wewe. Tumalizie tukiwa.
Skola mahali yuko. Nimeshajua we ni mtu wa aina gani. Na tunakukujia na vile lazima utarudisha vitu ambazo umechukua na hatucheki, maana hivyo umefanya si vizuri. Sasa kitu itafanyika, usitulaumu, lazima tutakukujia.
Mi naweza taka kusema familia ya kina Skola, mkiona hii tabia Skola amefanya, pia nyinyi mnaweza taka muone mtu wenu amefanyiwa hivyo. So Skola kwenye tutampata, lazima tutamchukulia sheria na tutadili na yeye mpaka atuletee mtoto na arudishe mali. Hivyo tu.
Tuta make sure kila mtu amejua yeye ni mtu wa aina gani.
Sawa. So iko hivi, bro, wacha mimi ni leo usiku wacha niongee na huyo daktari ama nitakupea namba ama niongee na yeye, wewe mwenyewe tujue itakuwaje, sio kweli? So wacha mimi ndaongea na yeye kuambie usiku nikupigie kama inawezekana, kama ako within tutapatana kesho na yeye. Kwa sababu pia mimi sitaki mfili hivi. Kama mlikuja kupata kwangu usaidizi, wacha tuifanye by force. So tukiifanya by force, labda kila mtu atafanya aje, atasaidika kwa upande wenu. Sababu saa hii huyu mwanamke ni kama anaringa na pesa yako. Anajua tu sasa anaweza fanya anything kutumia hizo pesa zako.
Hiyo Eh.
Si unaona? So what we can do, mimi nimeappreciate kwa muda tumekuwa na nyinyi, but kesho kama ndawahitaji kesho muweze kupatikana, ndio tuweze labda kufanya hii mambo kwa once.
Sawa.
Na tuweze kujua mtoto anapatikana aje, tuweze kujua mtoto anapatikana aje, vitu zako zinapatikana aje, gari yako inapatikana aje, na kila kitu chako tuweze kurudisha, si ni kweli?
Sawa. Sawa sawa.
But me bro, mimi nakwambia take it easy.
Okay. Asante.
Take it easy.
Asante ndugu yangu.
Sasa ni masaa imeenda, ni almost saa 11, si ni kweli?
Asante. Kweli.
Wacha tuingie tupumzike.
Sawa.
Alafu nipe 2 hours.
Okay.
Mimi nimechoka. Sina vile tumeng'ang'ana hapa. Pia mimi nimechoka. So nikipumzika nitakupigia simu some other time.
Okay.
Alafu tuongee ukiwa na sister yako, tupange itakuwa namna gani. Si ni kweli? Mimi nimesema asante.
Sawa sawa. Asante.
Asante pia.
Haya.
Mimi nimesema asante. Bro, tutaongea.
Asante. Wewe tuangalie hiyo maneno.
Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. My true fan, we say thank you and we appreciate. We are so tired, but hatutachoka until hatujapata vitu za hawa watu. Mimi nitajaribu kwa uwezo wangu, nitawaitia daktari. So starting from tomorrow, I think that doctor will be available to help this family. Huyu mjamaa apate vitu zake. Hata ni kama wamemroga, ni kama wamemroga roga, wamepita pita na ni mtu amenyamaza, ni mtu aongei sana. Sina lingine pa nitasema, if you have something to comment, you can comment down there at Kito Smart KE TV. Utuambie ni tumefanya. Wazo lako ni lipi na wafanye namna gani? Mimi nimesema time, peace, love and unity. Tupatane next time. Bye bye.